Mpendwa ndugu yangu katika Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunakukaribisha kutoka kanisa letu kuu hili la St. Albans hapa Upanga jijini Dar es Salaam. Katika ibada hii ya asubuhi tuna sala, alafu tunafanya pia tafakari kidogo ya neno la Mungu. Lakini leo ni siku ya Jumatatu na tunamshukuru Mungu kwamba jana ilikuwa ni siku njema kabisa, na wazo ambalo tulikuwa na tafakari kanisani katika ibada zetu kwa mujibu wa kitabu chetu cha sala cha Kanisa Anglikana Tanzania ni kuhusiana na utumishi. Na wiki hii yote tutaangalia dhana hiyo hiyo ya utumishi, yani ujumbe unaotujia katika wiki hii ni utumishi. Na huu utumishi tunaozungumzia ni utumishi wetu kwa Mungu. Na nataka nikuambie tu katika kazi ya utumishi yako machangamoto mengi tunapitia, wakati mwingine tunajisikia, wakati mwingine kukata tamaa, naona kama tunarudi nyuma, tunajaribu kufanya hili na lile, hatuwezi. Lakini nataka nikutie moyo tu siku ya leo kwamba katika utumishi wetu kwa Kristo, Mungu mwenyewe ndio anayetutumia sisi ili tufanye kazi yake. Kwa hiyo endelea kusimama na Mungu katika kufanya kazi yake. Lakini wakati mwingine kuna mambo ambayo unaomba, unaona ili halijafanikiwa, unaomba na watu wanakuona uko pale pale, upige hatua. Nataka nikuletee ujumbe huu wa kuponywa kwa mtu mmoja ambaye aliponywa siku ya Sabato, aliyekuwa mgonjwa katika kisima kile cha Bethesda, na wengine wanaita Bethsaida, lakini ile Injili ya Yohana imeandika vizuri kabisa. Katika ule mstari wa kwanza nitaenda kusoma mpaka ule mstari wa 13. Maandiko yanasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu alikakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo maji jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Na Yesu alipoona amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada hayo, nasema naendelea ule mstari wa 14. Baada hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni njema, umeifanya mwenyewe kwa kusudi lako, nasi tunaliazimisha jina lako milele kwa Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, tuna tafakari juu ya utumishi wetu kwa Mungu, na hapa tunaangalia ili andiko ambalo linahusisha yule mgonjwa ambaye alikuwa amekaa kwenye kisima kile cha Bethesda kwa muda wa miaka 38 akisubiri moja, maji yatibuliwe, maji yachemke, alafu pili anasubiri malaika ashuke kutoka mbinguni, alafu tatu, maandiko yanasema yule ambaye anaingia kwanza kwenye kile kisima ndiyo anayekwenda kupona kwanza. Na nimesema hapa nikutie moyo. Inawezekana huko kwenye utumishi ambao una changamoto nyingi, umekata tamaa, umerudi nyuma. Na tunapozungumzia utumishi, sio utumishi kwa maana ya kwamba lazima uwe unatumika madhabahuni kwa Bwana. Kuna kazi nyingine ambazo unazifanya za kuwezesha ufalme wa Mungu. Uko pale nyumbani unawapikia watu chakula, ule nao ni utumishi. Wewe ni baba kwenye familia, huo ni utumishi. Lakini wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni unafanya kazi ya utumishi. Wewe ni kiongozi kwenye kwaya, kwenye huduma yote ile, hiyo ni utumishi. Sasa hapa tunaangalia hali ya mtu ambaye anatumika, alafu inafika wakati ni kama amekata tamaa.
Tunaona huyu mtu amekaa pale miaka 38. Jambo la kujifunza kabisa ni kwamba sio kwamba kile unachokifanya Mungu hajui. Huyu bwana amekaa miaka 38, sio kwamba Yesu alikuwa hajui akiwa amekaa pale. Kusoma ule mstari wa 6, hii Injili ya Yohana sura ya 5, maandiko anasema Yesu alipomwona amelala, naye akijua ya kuwa hali hiyo, akijua ya kuwa amekuwa katika hali hiyo siku nyingi, naye akijua ya kuwa amekuwa katika hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Sio kwamba Yesu alikuwa ajui kwamba yule bwana anataka kuwa mzima. Alikuwa anajua moyoni. Ndio maana yule bwana alikaa kwenye kile kisima, na maandiko anasema alikuwa anasubiri maji yatibuliwe, na maandiko anasema alikuwa anasubiri malaika aje amchukue amtumbukize kwanza, lakini watu wengine wanawahi. Sasa hapa najaribu kusema na wewe kwamba Mungu anajua yote ambayo unapitia katika huduma yako, katika utumishi wako. Mungu anajua changamoto zako, Mungu anajua mapito yako, Mungu anajua shida zako, lakini Mungu anajua pia ni lini atakutoa kwenye hiyo hali. Inawezekana katika utumishi wako kuna kero nyingi. Katika utumishi wako pengine afya yako haijaimarika sana. Katika utumishi wako unatamani kuna mambo fulani yatokee. Haya yote Yesu anajua. Hapa Yesu anasema akijua yule bwana amekuwa pale kwa muda wa miaka 38. Lakini anakuja na kwako nao na ujumbe huu. Unataka kutoka kwenye shida, unataka kutoka kwenye hayo mahangaiko, unataka kutoka kwenye hayo mapito, unataka kuwa mzima. Ndio tafsiri yake kwenye ujumbe huu. Alafu yule bwana anamwambia Yesu kwamba bwana mkubwa, mimi niko hapa muda mwingi, lakini sio hilo tu, mimi ninapotaka kwenda kupona, yani malaika anapokuja akatibua yale maji, kuna mtu mwingine anawahi kabla yangu. Tafsiri yake ni nini? Kwamba kuna mtu ambaye inawezekana unamuona anaenda kwa kasi sana kwenye maisha, anakuzidi wewe hesabu, anaweza kuwa na mafanikio mengi kuliko wewe, lakini unapomtazama yule bwana unaona kabisa kwamba wewe pengine uko nyuma sana, unakata tamaa, unaona kama Mungu hakutazami wewe, unaona kama Mungu hayupo kwenye maisha yako. Lakini nataka nikuambie katika jina la Yesu, sio kwamba Mungu ajui hapo ulipo, sio kwamba Mungu ajui changamoto unazopitia, sio kwamba Mungu ajui shida unazopitia. Mungu anasema na wewe, unataka kutoka hapa, unataka kuwa mzima. Yule bwana anapiga stori nyingi, anamwambia Yesu, wewe unajua mimi niko hapa, kuna mtu mwingine anawahi. Mungu anachotaka kusema na wewe leo ni kwamba je, unataka kuondokana na hizo changamoto? Alafu Yesu anamwambia jitwike godoro uende. Na Biblia inaendelea anasema yule bwana akasimama akajitwika godoro lake na mara akawa mzima. Haleluya, jina la Bwana lihimidiwe sana. Akasimama akajitwika godoro akawa mzima saa ile ile. Nini? Hatua ya imani ambayo unaichukua kwenye maisha yako inaenda kukupa nguvu mpya kwenye maisha yako. Ile nia yako ya ndani ya kutaka kutoka kwenye tatizo inakupa hatua ya imani ya kutoka kwenye tatizo. Nini ambacho najaribu kusema ni kwamba unapotaka kutoka kwenye shida, ona umetoka hata kama bado uko katikati ya shida. Ona umefanikiwa hata kama bado unaona kabisa kwamba kuna changamoto hizi na zile. Yule bwana alipoinuka akajitwika godoro akaanza kutembea, maandiko yanasema akawa mzima tangu saa ile ile. Mungu ana kusudi na kila mmoja katika utumishi aliotuitia. Mungu ana nia na kila mmoja afike mbali katika huduma. Lakini wengi tunakwama njiani kwa sababu tunaangalia mafanikio ya watu wengine, tunaangalia hali za watu wengine, na tunapoangalia hali za watu wengine, mapito yetu yanakuwa ya muda mrefu, shida zetu zinakuwa za muda mrefu, mahangaiko yetu yanakuwa ya muda mrefu. Yule bwana alikaa pale miaka 38 kwenye kisima kile. Sio kwamba watu walikuwa hawaji, watu wanakuja wanaondoka. Sio kwamba watu walikuwa hawaponywi, watu walikuwa wanakuja wengine wanapona wanaondoka. Kwamba huyo jamaa mahusiano yake na watu wengine inawezekana ikawa ni tatizo pia. Wengi tuko kwenye utumishi wa Mungu, mahusiano yetu na watu wengine ni tatizo. Wengi tunataka tufanye kazi peke yetu. Wengi tunataka tufanye kazi kwa kujiinua. Wengi tunataka tufanye kazi tuonekane sisi na asionekane Mungu ambaye ametutuma kwenye kazi ya utumishi. Sasa ukianza kuishi maisha ya namna hiyo katika huduma, katika utumishi, manake utasota sana, utakaa muda mrefu pasipo kuona neema ya Mungu kwenye utumishi wako. Jifunze kwa huyu bwana. Miaka yako ya mahangaiko kwa Mungu sio tatizo.
Tatizo ni kwa kwako. Siku zako za tabu kwa Mungu sio siku za tabu. Tabu ni kwako. Mahali pengine nisema aliyechelewa kule mlimani alikuwa ni Musa, yule alipoenda kuchukua maagano na Mungu. Hakuwa Mungu, kwa sababu wana wa Israeli wakamwambia Musa, akamwambia Haruni, tutengenezee sanamu. Lakini Mungu alipoona wanatengeneza sanamu ili wapate kuiabudu sanamu, Mungu akasema na Musa kule kule Sinai, akamwambia shuka, angalia watu wako wanachokifanya. Tafsiri yake ni nini? Wakati Musa anapanda mlimani, Mungu alikuwepo. Wakati Musa akiwa mlimani, Mungu alikuwepo. Na Musa anaposhuka kwenda kusema na wana wa Israeli, Mungu alikuwepo. Kwa hiyo sio kwamba Mungu amechelewa kwenye maisha yetu. Sio kwamba Mungu amechelewa kwenye huduma yako kukufanikisha. Sio kwamba Mungu amechelewa kwenye mapito yako. Sio kwamba Mungu amechelewa kwenye ugonjwa wako. Sio kwamba Mungu amechelewa kwenye matatizo yako. Unatamani kupanda cheo, ndio, lakini angalia unachokifikiria wakati unatamani kupanda cheo. Wengi tunapoona watu wengine wanainuka, ndipo tunaanza kuwafanyia vita. Badala ya kuhangaika na hali yako. Usimfanyie vita mtu aliyeinuka. Usimfanyie vita mtu aliyefanikiwa. Jifunze kutoka kwake ili na wewe jambo fulani litaingia kwako litakusaidia kuinuka katika jina la Yesu. Natamani uwe na imani ya mtu yule ambaye alikuwa anaona ushindi hata kabla hajapata ushindi. Imani ya Daudi, imani ya Ayubu. Ayubu alikuwa anaona kabisa kwamba Bwana, mimi ingawa napita kwenye haya matatizo ya muda mrefu, hali yangu ni mbaya, lakini bado ninamtumaini Bwana. Bado ninaamini Mungu ataniokoa. Sababu Mungu aliyenipigania akanipa mali, Mungu aliyenipigania akanipa watoto, Mungu aliyenipigania nikawa na heshima huku usi, hawezi kushindwa kunitoa kwenye matatizo haya. Kwa unapomtumaini Mungu hata katika hali ya ugonjwa wa namna gani, iwe ni kansa, iwe ni ukimwi, iwe ni ugonjwa ambao pengine watu wanasema utakufa kesho, Mungu anasimama kwenye ugonjwa wako katika jina la Yesu. Mungu anakuinua katika viwango vikubwa sana katika jina la Yesu. Unaposimama kwenye huduma yenye changamoto, unaposimama pale nyumbani kwenye familia ambayo pengine inakupiga vita, Mungu anasimama na wewe katika jina la Yesu na anaenda kukufanikisha. Nataka nguvu hiyo ya utumishi ikae vizuri ndani yako. Nguvu ya utumishi kwamba Bwana aliyeniita ni Mungu, hawakuniita wanadamu. Aliyeniita na kunifanya niwepo hapa anajua yale ninayopitia. Aliyeniita kufanya kujua niwepo hapa anajua ni lini atanitoa kwenye yale ninayopitia. Usiwatazame wanadamu. Wanadamu wanakatisha tamaa. Wanadamu wana maneno ambayo wakikuletea kwako utasema labda hili ni neno ambalo kwa kweli linaniuma sana, lakini alimuumi Mungu. Mungu anajua kwamba ile ni changamoto na anajua kuna wakati, kuna mahali anakupeleka katika jina la Yesu. Kuna mahali anaenda kukuinua katika jina la Yesu. Kuna mahali anaenda kukufanikisha katika jina la Yesu Kristo. Nikutakie uwe na siku njema leo ya Jumatatu, hapo kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako, na kila unachokifanya Mungu akakibariki sana. Mungu akakiongeza na kikafanikiwe. Roho wa utumishi, roho ya utumishi ikae kwa wingi ndani yako, na Mungu akutunze. Tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo uliyoifanya wenyewe kwa sura ya kwako wewe mwenyewe, na leo tunaitazama, na Mungu tunapoitazama siku hii tunaiona neema kupitia wewe na mwanao Yesu Kristo. Tunaomba siku ya leo Bwana ukatulinde, ukatutunze, ukatubariki na kutuongoza. Tunaomba amani yako popote pale ambapo tupo, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye familia zetu, iwe kwenye mashamba, iwe kwenye kila chochote ambacho Mungu tunaweka mkono kukifanya. Bwana, tunaomba ukatubariki. Neema yako iwe juu yetu. Baraka zako Mungu ulizoziachilia kwa watumishi wako Ibrahimu, Isaka na Yakobo zitembee na mama huyu, zitembee na kijana huyu, zitembee na mtoto huyu, zitembee na baba huyu. E Bwana Mungu anatamani kufika mbali katika utumishi ambao umemwitia. Bwana, wewe usiyeshindwa na jambo lolote, fanya kwa ajili ya baba huyu ili akapate kukutukuza. Fanya kwa ajili ya mama huyu akapate kukutukuza. Fanya kwa ajili ya kijana huyu. E Bwana, anatamani atoke kwenye ugonjwa anaopitia, anatamani atoke kwenye vishawishi na hali yoyote ya kukata tamaa ambayo anapitia sasa. Mungu, mguse leo kupitia Roho yako Mtakatifu. Neema yako imfunike, baraka zako zimfunike, na damu ya Yesu tunaiachilia hapo kazini kwake, tunaiachilia kwenye biashara yake, tunaiachilia kwenye huduma yake, tunaiachilia kila mahali anapokanyaga. E Bwana Mungu wa mbinguni, wewe uliowazidisha watu ambao wanatembea katika njia zako na wanakutumaini, fanya kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Mungu akifanikiwa, jina lako litatukuzwa na watu wengi watakutafuta wewe. Mungu wa rehema na neema, tunaomba hata kwa ajili wanaosafiri siku ya leo, walinde dhidi ya roho za ajali, wakasafiri na kufika salama kule wanakokwenda. Tunakataa kila vita, Tunakataa kila vishawishi, tunakataa kila vikwazo ambavyo wanakutana navyo barabarani. Neema yako Mungu iwafunike watumishi wako hawa walioko katika chombo hiki cha moto. Roho Mtakatifu, tunaomba hata kwa ajili ya wagonjwa walioko majumbani na walioko mahospitalini. Nguvu yako ya uponyaji ije juu ya baba huyu, ije juu ya mama huyu, ikampone ponye na kumfungua katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya ugonjwa iachie sasa. Nguvu ya ugonjwa iachie sasa. Nguvu ya ugonjwa, sikia sauti ya Bwana, mwachie mtumishi wa Mungu huyu kwa damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo. Awe huru, awe mzima, apone na kupokea huo uponyaji sasa kwa damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo. Mungu, sauti hii tunaiachilia kwa wale wote wanaopita kwenye shida mbalimbali, wanaopita kwenye tabu mbalimbali, wale ambao wamekata tamaa, wajane, yatima na wasiojiweza. Wanaposikia sauti hii, Mungu waone faraja ndani ya mioyo yao. Roho Mtakatifu, wahudumie watumishi wako hawa. Baba, tia nguvu mpya ya imani, nguvu mpya ya kuona kwamba pamoja na changamoto wanazopitia, lakini wewe Bwana bado upo na unaendelea kuwapigania na kuwategemeza. Haijalishi siku ambazo wamepitia kwenye hayo magumu, haijalishi pengine nani yuko nyuma ya hayo magumu, haijalishi pengine wao wenyewe wanawaza nini, lakini wewe Bwana ndio una wazo la mwisho, na unasema kwenye ile Yeremia sura ile 29 mstari wa 11, unatuwazia mawazo mema na ya kutupa furaha, ya kutupa amani, ya kutupa farijiko. Mungu, fanya kwa ajili ya baba huyu, fanya kwa ajili ya mama huyu, aione furaha yako na amani yako ya kweli katika jina la Yesu Kristo. Tunawaombea watoto wetu wote walioko mashuleni na walioko majumbani. Mungu, katika familia zetu yako mambo mengine hayafai hata kuyaeleza, lakini wewe Bwana ambaye unalinda tuingiapo na tutokapo, naomba kwa ajili ya watoto hawa, ninaomba kwa ajili ya wazazi wao, ninaomba kwa ajili ya nyumba ya hii ambao watoto hao wapo na ile shule ambako wapo na mahali pengine walipo kwenye vyuo na kila mahali. E Bwana Mungu, wafunike kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa kila hila za adui shetani, tunakataa roho za kuwarudisha nyuma, tunakataa nguvu za giza ambazo zinavamia watoto wakiwa mashuleni au majumbani. Roho Mtakatifu wafunike leo kwa damu ya Yesu na jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, wape hekima yako, wape ulinzi wako, wape amani yako, wape nguvu na uweza wako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba kwa ajili ya taifa letu, tukiwaombea viongozi wetu wote wa kitaifa. Mungu walinde, watunze, wape hekima yako, wape maarifa yako, e Bwana, wakaiongoze nchi katika roho na kweli. Tunaombea viongozi wote wa madhehebu ya dini, Mungu wasaidie kuongoza kundi lako katika kweli yako iliyo takatifu. Wape vipawa, wape hekima, wape maarifa. Endelea Bwana kuilinda nchi yetu dhidi ya mambo yote mabaya na kuifanikisha katika kila mipango inayofanyika katika taifa letu, ili Mungu watu wako wakaione amani, wakaone furaha, wakaone faraja yako. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen.